الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما حضر رمضان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاكم رمضان أو قد جاءكم رمضان، شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة هي خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. رواه الإمام أحمد وصححه العلامة الألباني. عباد الله، katika neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa neema anazompa Muislamu ni neema ya yeye kufikiwa na mwezi wa Ramadhan. Sijui ni nani kati yetu sisi ambaye atawahi kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani tumpe pongezi kwa amali za kheri nyingi zilizomo ndani yake, na ni nani kati yetu sisi ambaye wakati huu yuko katika hii ardhi ya tembea kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani akawa ndani ya tumbo la ardhi. Kwani ni wangapi katika wale tuliokuwa nao katika Ramadhani iliyopita tukafunga pamoja na kuswali pamoja na wao tarawih, na leo hatuko pamoja na wao? Ibadallah, ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kukufikisha ukaingiliwa na mwezi wa Ramadhani, na neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, lau kama utataka kuhesabu idadi ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako mwanadamu, huwezi kudhibiti idadi yake namna zilivyokuwa nyingi. Kwa nini Ramadhani isiwe ni neema wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapoingia mwezi wa Ramadhan alikuwa akiwapa bishara masahaba wake na kuambia, qad jaakum ramadhanu shahrun mubarakun, umewajilieni nyinyi mwezi wa Ramadhan ni mwezi uliobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Shahrun faradha alaykum siyamahu, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia enyi ummati Muhammad kuufunga. Kisha akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam fadhila nyingi zilizomo ndani ya mwezi wa Ramadhan na neema nyingi alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhan. Tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi shayatin. Katika mwezi wa Ramadhani milango ya pepo hufunguliwa, wengi katika watu wakawachiliwa uhuru na moto wa Jahannam, ikawa makazi yao biidhnillahi ta'ala ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na milango ya moto hufungwa ili kuzidi kuwahimiza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutenda kheri, na mashetani wanaowapoteza watu hufungwa kwa masilisili.
Ni nafasi yako ndugu yangu Muislamu kujibidisha katika kheri kwenye mwezi kama huu wa kheri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja khisisa ya mwezi wa Ramadhan na kusema, fihi lailatun, ndani yake kuna usiku, khairun min alfi shahr, usiku huo anayefanya ibada ndani yake ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, mwenye kunyimwa kheri ya mwezi huo na kheri ya usiku huo, basi huyo kwa kweli amekula hasara. Maneno haya alikuwa akiyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwahimiza masahaba wake kujitayarisha kwa ajili ya kufanya bidii katika ibada ndani ya mwezi wa Ramadhan, kujiandaa kwa nia njema ya kufanya mengi katika yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Allah Allah ayuha almuslimun, kabla ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani uwe ushajipanga tayari na kutengeneza barnamiji yako ya kufanya ibada, ili hata usipofikiwa na mwezi wa Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala kulipe kwa nia yako nzuri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faya ayuha an-nasu ibadallah. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري ومسلم. Katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia katika mwezi wa Ramadhan ni ibada ya saum, ambayo malipo yake ayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, yoyote anayefunga mwezi wa Ramadhan akiwa na imani juu ya uwajibu wake kuwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia yeye kufunga mwezi wa Ramadhan, wahtisaban, na akatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaufunga ikhlasan lillahi subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mja huyu atasamehewa yote yaliyopita katika madhambi yake. Muislamu anaposikia fadhila hizi, na fadhila za mwezi wa Ramadhani ni nyingi sana, atakikana ajiandae kama tulivyotaja, walau kwa nia njema. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha kuyatekeleza aliyoyanuia, basi ni kheri juu ya kheri, na ikiwa atatokewa na sababu zikamzuia, basi ataandikiwa kule jema ni kana kwamba amelifanya. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote mwenye kunuia kufanya amali ya kheri, yoyote mwenye kuwa na hamu ya kufanya hasana, ataandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama hakuwahi kulifanya jema kama lile jema kamili. Waman hamma bihasanatin fa'amilaha kutibat lahu ashran ila 700 dhifin. Rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na yule anayekuwa na nia ya kulifanya jambo jema kisha akaafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kulifanya jema kama lile, basi ataandikiwa 10. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia ni mema 10 ameyafanya, kwa sababu jema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala halilipi kwa jema moja peke yake, bali kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, jema lolote unalolifanya laanza kulipwa mara 10, ila 700 dhufin, na uendelea mpaka mtu akalipwa mara 700 kwa kadri ya ikhlas inayosimama ndani ya moyo wa mja, ndivyo anavyopata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi hii, miongoni mwa yale yaliyohimizwa ni kunuia kufanya kheri Kwa sababu nia ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala huenda ikamfikisha katika hali ya juu kabisa ya daraja za peponi, pamoja na kuwa huenda lile jambo alilonuia kulitokea sababu hakuweza kuifanya, ile kheri hakuifanya, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ana kheri kubwa sana ameandikiwa. Tunuie kuisoma kwa wingi Qur'an, kuswali qiyamul layl mwezi mzima wa Ramadhan, bali na ibada ya msingi katika mwezi wa Ramadhani ya kufunga na kutoa sadaka, kuwasaidia wasiojiweza, na mengi na mengi katika milango ya kheri ambayo iko mengine kila siku, lakini zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Tunuie kheri ili tuipate kheri kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم كن لهم عونا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.